Mke wangu, najua kwamba jana usiku tumelala na hatujaweka kitu chochote tumboni mwetu. Lakini pia nasikitika kuondoka bila kukuachia kitu chochote kwa sababu siku ya jana ilikuwa nzuri kabisa kazini kwangu. Sikuweza kuingiza kitu chochote kile. Kwa hiyo naomba nivumilie mke wangu. Nikirudi na chochote kitu tutafanya kama tunavyofanyaga.
Sawa, usijali mume wangu kuhusu hilo. Ila tu kikubwa bidii kwenye kazi. Na huko uendako ukumbuke kuwa umeacha familia nyuma. Au nakosea?
Haujakosea. Kikubwa mimi tu nafurahi sana kwa sababu wewe ni mtu ambaye umekuwa ukinipa moyo kila siku. Kwa hiyo hata kama kazi inakuwa ngumu, lakini mimi naona inakuwa nyepesi kwa sababu yako. Ni mtu ambaye unanipa changamoto sana. Basi ngoja niende.
Sawa, kazi njema.
Nakupenda sana.
Nakupenda mume wangu.
Aya, kwa baadaye basi.
Aya, sawa. Mama.
Ah, Mboni. Niambie.
Poa, mzima?
Mzima sijui wewe.
Mzima.
Karibu.
Naona pana noga.
Usiniambie. Nipange.
Pamedamshi.
Kama kawaida yangu, si unajua bwana sisi masela ambao hatukabi, tunajitafutia, au sio?
Kweli.
Yeah, nipange.
Sasa bama, mimi nilikuwa na shida.
Shida gani?
Nilikuwa nataka unikopeshe dagaa kidogo. Mume wangu tu jioni akirudi nakuletea hela yako. Bama.
Boni bwana, unafurahisha sana. Unajua unashindwa kuelewa kitu kimoja. Sawa? Mimi nimefungua ili genge, lengo na madhumuni nipate pesa. Sasa unapokuja unaponikopa, ina maana mimi naendesha vipi biashara yangu?
Baba, lakini ni kitu cha mume wangu kurudi kazini nakuletea hela yako. Yaani hata kuuliza hapa mtaani, mimi mbona nalipa madeni?
Yaani issue inakuja vipi? Issue kwenu nyinyi wateja, nyinyi wengi sana sio waaminifu. Mimi nishakula sana shoti hapa. Ndio maana kitu kama hicho mimi nakataa.
Yaani ungeuliza hapa mtaani kama mimi sirushagi vitu vya watu, nikikopa ni lazima nirudishe. Kwa hiyo tu ondoa hofu.
Kwa hiyo unaniahidi utanilipa.
Kabisa. Mume wangu tu akirudi nakuletea hela yako.
Sawa. Mimi nakukopesha lakini pesa yangu inabidi unilipe.
Wewe usijali kabisa kuhusu mimi.
Kwa hiyo nikupatie na nini?
Nipe dagaa, nyanya na kitunguu.
Nilijua tu wewe unapendaga sana ile.
Ndio mboga zetu hizi.
Eh?
Ndio mboga zetu.
Yaani unafikiri kama tunakuwa tunaenda sawa wateja wangu? Mimi mwenzako mzungu sana yani.
Yaani hilo mimi usijali.
Mimi sipendi nikosane nao. Sema sasa uaminifu wako.
Na hii hapa hii naongezea.
Haina shida.
Hapo.
Haina shida kabisa.
Haya.
Asante. Karibu eh?
Poa.
Yeah.
Kwa hiyo ndugu yangu, hebu niambie nini changamoto kwenye hii biashara?
Changamoto kubwa ni kwamba biashara sasa hivi imekuwa ngumu sana, tofauti na awali. Unajua kipindi kile nilikuwa na uwezo wa kukusanya mapato ambayo yanaeleweka. Lakini sasa hivi biashara imekuwa ngumu kiasi kwamba unakuta hata ile shilingi 2000 yenyewe inakuwa ni ngumu kwangu. Lakini kikubwa ambacho namshukuru Mwenyezi Mungu ni kwa sababu amenipatia mwanamke mwelewa sana. Hatujakosea kuoa.
Nimeoa mwanamke ambaye ni mvumilivu katika shughuli, katika kushauri, unajua. Kwa mimi nashukuru sana.
Unajua kila kitu ni imani. Ukiwa na imani kwenye biashara yako, basi Mwenyezi Mungu atakupa tu matokeo chanya na itakupatia tu manufaa. Unajua, ngoja nikupe siri moja. Kuna watu matajiri, ukifuatilia historia zao wamepitia katika changamoto nyingi. Ukiambiwa kwamba huyu alikuwa labda anapiga brush viatu, unaweza ukashangaa, lakini sasa hivi ni matajiri wakubwa ambao wana pesa mpaka kiasi kwamba wanaweza kuikopesha hata nchi yetu ya Tanzania. Umeona? Ni matajiri wakubwa, kwao ni imani. Lakini kitu kingine, wanawake wanapitia changamoto nyingi. Kama mke wetu anaelewa namna gani ambayo anatakiwa aishi na sisi, basi ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Unajua wanapitia changamoto nyingi, kuna vishawishi vingi, kuna watu wana mbinu, kila aina ya mbinu ya kuweza kumtongoza mwanamke na kuweza kukubaliwa. Lakini kama yeye anaelewa kwamba mume wangu yuko wapi, anafanya nini na anahitajika kufanya nini, basi ni kijambo moja la kuweza kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, ndugu yangu.
Sawa sawa kabisa.
Kweli kabisa.
Kwa karne hii bwana, kupata mwanamke wa design kama hiyo mwenye kujua shida na raha, ni vigumu sana, ni vigumu sana.
Kweli.
Lakini tumshukuru Mwenyezi Mungu, naye aendelee kumpa moyo wa design hiyo hiyo.
Sawa kabisa.
Akupende sana bwana.
Na mimi niseme tu katika upande wa mwanamke bwana, mwanamke yule nimepata.
Wote.
Aya.
Mume wangu,
Kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani mke wangu?
jana wakati unatoka unaenda kazini, uliniacha bila chochote. Nikatoka, nikaenda hapo kigenge cha mbele hapo.
Ndio.
Wanapaita kwa Bama. Nikaenda nikakopa dagaa na nyanya. Ndio vile ambavyo urudi jioni ukavikuta.
Sawa.
Sasa hela sijampelekea bado. Kwa hiyo hapo kama una chochote kitu unaweza ukanipatia nikampelekea.
Kwanza nikupongeze mke wangu, umefanya kitu kizuri sana. Kwa sababu hata mimi mwenyewe nilipokuwa naondoka naenda kazini, nilikuwa najiuliza malkia wangu atakula nini jamani. Lakini pia baadaye niliporudi nikakuta chakula, nikajiuliza tena. Nikasema huyu mwanamke chakula kakitoa wapi? Ila nikabaki nalo moyoni. Kwa hiyo kuhusiana na hilo deni, mimi nafikiri kesho nitakapoenda zangu kazini nikirudi nitakupa umpelekee.
Sawa, haina shida. Nakukumbusha tu.
Sawa mke wangu.
Sawa.
Pole mamangu, eh? Pole mama, pole. Pole mama, pole.
Mwanangu,
Be mama.
mwanangu Mkango yuko wapi?
Be.
Mwanangu Mkango yuko wapi?
Mkango huyu hapa mama, yupo, yupo mama, yupo.
Mkango mwanangu, Mkango. Naomba maji, Maji, maji.
Mama, maji. Haya mama. Wewe naomba njoo nisaidie kushika.
Pole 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 mama, pole. Pole.
Mkango mwanangu, Mkango mwanangu,
Naam mama. Eh mama.
mwanangu, buriani baba, buriani mwanangu, naumwa, sijui kama nitapona ugonjwa huu.
Najua mama.
Mwanangu, ukae na ndugu yako vizuri.
Mama, mama, umesikia? Sikiliza sasa mama. Tafadhali mamangu, usiongee maneno kama hayo. Naomba unisikilize mwanao. Kumbuka mama, mimi natafuta kiugumu sana, kipato changu ni kigumu. Na mimi mama nakuombea kila siku urudi katika hali yako ya kawaida, ufanye shughuli zako, upone mamangu. Sasa unapoongea maneno kama hayo unanikatisha mimi tamaa. Mimi ndio baba katika hii familia. Baada ya baba kufariki, na maana mimi ndio baba ambaye nimebaki. Sasa mama, kumbuka unakuwa unaniumiza ukiongea maneno kama hayo. Hebu nipe na mimi muda basi wa kufikiria na muda wa kutafuta, ili mama utapona mamangu.
Mwanangu, sijui kama nitapona, hali naiona sio nzuri.
Mama,
Ukae na ndugu zako vizuri mwanangu.
usifikie hatua ya kuongea maneno hayo mama. Mimi nakuombea na Mungu lazima atajibu. Mungu atajibu mama, utapona, utarudi katika hali yako ya kawaida. Usiwe hivyo. Umesikia? Pole. Anaumwa sana.
Pole mama, pole.
Mama, utapona.
Ndugu yako huyo.
Vipi, mbona kama hivyo tunakimbiana sasa? Eh? Na kinyago nini natisha? Nisikilize wewe. Nisikilize, mi sela. Alafu mi tikeli, ushanielewa eh? Alafu mi 26 namba ni popote na hii, popote naishi. Alafu sheria ipingwe. Nisikilize. We kuhusu ile deni mimi ninalokudai potezea. Limeisha. Sema nini? Hivyo yani. Yaani kama shavu unachezesha. Au sio? Utumbo utupwi. Fanya hivyo basi. Nini sasa? We mtu mzima bwana, usitake mimi nitumie nguvu bwana. We vipi bwana? Oa we, nitakuletea utembo. Unachukulia poa au sio? Oa we, mimi mtaa mzima unanitambua mimi nani? Sema kiubinadamu tunaondoka, si unajua mchezo utaji hasira. Tuondoke. Sasa je. Yaani haipingwe. Sasa hivi. Vipi? Hapa ndo mtaani sasa vipi? Mbona unafeli? Alafu wewe mtu mzima bwana, mimi naye tumekubaliana naye sasa inapingwa vipi? Ingia bwana. Usifanye hivyo sasa. Mbona nataka tutumie nguvu na wakati sisi wenyewe masela ni mmoja unaelewa? Haina matambo hiyo wewe hii.
Mume wangu, shida nini? Uko sawa kweli? Kuna tatizo?
Siko sawa.
Kwa nini?
Mke wako anaumwa sana. Najiuliza kwa nini matatizo kila siku yamekuwa upande wangu. Kila siku mimi ndo nimekuwa mtu wa mitihani. Hakuna hata siku moja ambayo napata majibu ya mafanikio. Siku gani ambayo mimi naweza nikaiona nuru yangu? Mamangu anaumwa sana, lakini sijui ni jinsi gani ambavyo anaweza akapona.
Sasa mume wangu usiseme hivyo. Unajua wewe ndio kichwa cha familia. Wewe ukiwa katika hali hii, mdogo wako anakuwa katika hali gani? Sawa, ndio ni matatizo, lakini muda mwingine inabidi ujikaze. Sijui unanielewa? Utakiwa ukiwa hivi. Unanikatisha tamaa hata mimi. Wewe upo katika hali hii, mimi niweje? Eti.
Sikia mke wangu, nikwambie kitu kimoja kikubwa zaidi ambacho kinachoniuma mimi mume wako ni kwamba hata madaktari pia wamezungumza kwamba ili mama apone inatakiwa pesa nyingi sana, ambayo hata nifanye vipi mimi kukuluki kiasi gani siwezi nikaipata. Kwa jibu sahihi la maisha ya mama yangu ni kifo tu.
Hapana, usiseme hivyo mume wangu. Hapana, unakosea. Mimi naamini kwamba ipo siku mama atapona. Kuugua sio kufa.
Muda mwingine mawazo yangu yananipelekea tu bora ili niishi vizuri au nipunguze mzigo duniani, ni bora tu hata nife ninywe sumu ili nitoweke duniani kweli.
Usiseme hivyo kipenzi. Hamna. Twende tu tukaongelee ndani. Haya maneno mengine sio kuongelea hivi nje kila mtu akasikia. Inabidi muda mwingine ujikaze mume wangu. Sasa wengine wanawake tutafanyeni kama wewe ndio uko hivi. Jikaze bwana.
Kiukweli hali ya mama haiko sawa kabisa, kwa sababu tangu nilipotoka kule ni kwamba akili yangu inanipelekea mama muda wote anaweza akakata kauli. Nakwambia hivyo kama mwanaume mwenzangu. Nimekaa naye, kauli zake zinaonyesha kabisa ni za kukatisha tamaa. Nimeumia sana juu ya hilo.
Mimi nikwambie kitu kimoja Mkango, ndugu yangu, wewe ni ndugu yangu. Unajua kuumwa ama ugonjwa hiyo ni ibada kwa sisi Waislamu. Mimi ninachokiamini kwamba mama atapona. Kikubwa tunatakiwa sisi kukifanya ni kuweza kumwombea dua, Tunatakiwa sisi tuhangaike kuona namna gani anaweza akapata tiba. Na ninaamini ipo siku atakuja atapona na ataendelea na shughuli zake. Haina haja wewe kuweza kukata tamaa ndugu yangu.
Sio kwa hali ya mama. Lakini kingine ambacho kinachoniumiza kichwa, katika familia mimi ndo baba, mimi ndo mama. Sina kampani. Mshanielewa Mapunda? Kwa hiyo kutokana na udhaifu wangu wa kipesa inanipelekea kwamba niamini kabisa mama safari yake iliyobakia ni kifo tu.
Mkango, haupaswi kukata tamaa. Alafu unapozungumza hivyo unakosea, alafu unakosea pakubwa sana. Unawezaje kuzungumza kwamba hauna kampani? Mimi ndio kampani yako. Unajua mama yako ndio mama yangu. Mama yangu mimi ndio mama yako wewe. Hata mimi pia nina jukumu la kuhakikisha kwamba mama yetu tunamtibia, anapona na anapata nafuu na mazingira mengine yote yanaendelea. Lakini unapozungumza kwamba hauna kampani, unanikosea. Mimi ni nani kwako? Mimi si ndugu yako? Mimi si jamaa yako? Mimi si ni rafiki yako? Sasa unawezaje kusema kwamba wewe hauna kampani? Mimi nikutie tu moyo ndugu yangu. Mama atapona. Mama atapata nafuu na hatimaye ataendelea na mambo yake mengine. Mkango.
Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu.
Nilikuwa mbali sana mke wangu. Pole.
Sasa mbona unanikatisha tamaa mume wangu? Utakuwa hivyo hadi lini?
Nikwambie kitu mke wangu. Mimi nahisi kama Mungu ametoa katika fungu la pembeni kabisa. Fungu ambalo hata halikumbuki hata kidogo. Kwa sababu kwa nini kila siku sisi tumekuwa ni watu wa kuomba lakini majibu hayapatikani? Naona hata marafiki zangu wanafanikiwa, wanapata maisha mazuri. Lakini mimi ni kila siku naomba lakini majibu yangu hayaji. Hata kama Mungu kweli amepanga mafungu, sisi fungu letu liko wapi?
Mume wangu, useme hivyo unakosea. Unamkufuru Mungu. Kuna wengine wanakosa hata tunachokipata sisi, unajua? Hivi unaelewa mume wangu? Yaani kikubwa tu kumuomba Mungu na kufanya kazi kwa bidii basi. Ipo siku tutapata kama wanavyovipata wao.
Kwa hiyo unataka kuniambia mke wangu wewe una imani kwamba ipo siku tutafanikiwa?
Kabisa, imani hiyo ninayo kwamba ipo siku wanachopata wale matajiri na sisi tutapata. Kwani wao wanapata si wanamuomba Mungu, tunamuomba sisi. Tutapata.
Na uko tayari kuvumilia?
Niko tayari, ndio maana mpaka leo naona bado nipo na wewe.
Sasa unajua kitu ambacho mimi kinaniuma sana, si ndio? Na naumiza kichwa kwa ajili yako, sikufichi. Kwa sababu mke wangu wewe ni mzuri sana. Una rangi nzuri. Unahitaji upate lotion nzuri upendeze. Upate mavazi mazuri upendeze. Sasa kitu ambacho mawazo ambayo yananijia mimi nawaza kwamba mke wangu kwa vitu ambavyo mimi nashindwa kumgharamia, je, wakipatikana watu wakamgharamia?
Acha kuwaza hayo mambo. Mbona mimi nimeridhika na hii hali? Mimi nitakuwa na wewe kwa kila hali. Alafu isitoshe, naamini kwamba ipo siku nitakuwa kama wanavyokuwa wale wengine. Wanapendeza na nguo nzuri.
Aya.
Kikubwa tu kumuomba Mungu na kufanya kazi kwa bidii mume wangu.
Sawa, mimi nafurahi kusikia maneno yako mke wangu.
Ndio acha kuwa na mawazo sasa. Mume wangu, vipi za safari?
Safari, niambie.
Poa. Kuna issue hapa.
Sugar.
Nimeona vile visenti ambavyo tumepata, na mimi nifungue biashara. Nenda kuchukua vijana na visidile na kopesha. Ila sasa tugombane na watu. Sasa unajua tena biashara hizi. Nimeona sio mbaya.
Nikwambie kitu mke wangu. Kwanza umefikiria kitu kikubwa sana ambacho hata mimi mwenyewe sikuweza kufikiria kama unaweza ukawa na mawazo kama haya.
Kweli?
Haki ya Mungu nakwambia. Kwa sababu akili yangu ilikuwa inanituma kabisa hivi visenti vitakwisha katika kununua dagaa na vyakula tu, hivi vitaishia ndani. Lakini kweli una akili.
Na akili mimi wewe.
Sasa mimi kama mumeo, si ndio? Nakupa baraka zote katika biashara yako. Umesikia?
Nashukuru.
Fanye kazi. Mke wangu umenifurahisha sana.
Na mimi nafurahi kwamba umekubali nilichokuambia.
Nikuulize swali. Ulikuwa unafanya nini chooni?
Acha bana.
Basi mimi ngoja niende.
Aya, safari njema.
Haya poa.
Ila nitakumisi.
Kweli? Basi nitawahi kurudi. Unipikie kimboga fulani cha majani hapo na pilipili sana.
We.
Ikawa labda ni malaria, kama vipi tufanye mpango tukapime. Sasa unavyokaa kimya maana yake nini? Mboni? Mboni? Ndugu yangu Mapunda, mimi ninachotaka kukueleza siku ya leo ni juu ya shemeji yako Mboni. Mboni ananichanganya sana ubongo wangu kwa sababu amekuwa ni mtu fulani mdhaifu sana. Muda mwingine hata kwa chakula kidogo ambacho tunachokitafuta kwa dhiki, hajisikii kula. Amekuwa mtu mdhaifu, mnyonge, muda mwingine anatapika. Sasa ukiangalia na hali yangu, uhalisia wangu sasa hivi mwenyewe unaujua. Kwa hiyo ananichanganya sana.
Ndugu yangu, mimi waga nimekuwa mtu wa kukupa moyo kila siku. Ni mtu wa kuweza kukushauri vitu vizuri. Unajua jambo kama hilo hautakiwi kulichukulia kwa pressure kubwa. Unaona, kama mtu amebadilika, hali yake sio nzuri, cha msingi ni kwenda hospitali akapime, ajue ana tatizo gani. Kama ana malaria basi atumie dawa. Au kama ana tatizo lingine tuangalie namna gani kuweza kumsaidia wife, maisha mengine yaweze kuendelea. Lakini wewe kila kitu kikiwa kinakuchanganya, kila kitu kinakuwa kinakustress wewe kwako, mimi sioni kama ni sawa. Kikubwa kwamba anatakiwa aende hospitali apime. Lakini wewe kila kitu bwana anaumwa sana. Kila kitu sijui sana. Ndugu yangu, hatutaki kufikia huko bwana.
Sawa, mimi nilikuja tu kukufikishia, ila ushauri wako na nitafanya hivyo. Nitampeleka hospitali na yatakayojiri pia nitakufikishia.
Hilo usijali ndugu yangu.
Lakini sawa, najua kitu gani ambacho najua kinaniumiza. Mimi sina kitu sasa hivi. Na hata huko hospitali pia nitahitaji sana support yako.
Hilo ndugu yangu limepita. Mimi ni ndugu yako, mimi ni rafiki yako wa karibu. Yaani hata kama akienda hospitalini kwamba labda akitakiwa labda kijikiasi fulani, tutasaidiana. Yaani tutasaidiana sana. Usiwaze ndugu yangu.
Basi shida.
Haina shida ndugu yangu. Tuko pamoja. Poa poa.
Mama. Mama.
Oh. Tupange.
Mimi nahisi kama ni mjamzito. Kwa sababu mwezi huu sijaingia kabisa kwenye siku zangu.
Karibu. Hilo sio swala mama mtu limeisha. Sema mimi naingia zangu merudi hivi afu nikirudi utawala. Tapanga usio? Sheria.
Bila shaka nadhani ulisikia maagizo ya daktari jinsi alivyozungumza.
Ndio.
Mimi nakumbuka kitu cha kwanza ambacho amesema kwamba wewe unapata chakula kwa wakati, lakini wewe unakula matunda na maji mengi.
Kabisa.
Lakini kitu cha pili pia ambacho nakumbuka alichosema daktari, kwa sababu mimba za siku hizi huwaga zinakuwa na visilani. Unaweza ukamchukia baba bila sababu. Kwa hiyo sio unanichukia.
Hilo umeongeza wewe chumvi. Mimi nakumbuka yote ambayo daktari kaongea.
Kasemaje?
Na lingine aliniambia nisifue, nisiteke maji, hata ule wakati wa kula ule huo unanilisha, nisishike hata kikombe cha chai.
Wewe mwanamke. Sasa tukubaliane kitu hiki kimoja. Mtoto kama atazaliwa wa kiume nitampa jina la baba. Ila kama atazaliwa wa kike pia nitampa jina la mama.
Huo sasa upendeleo. Kwa nini majina yote achukue kwako? Hapa pasu kwa pasu. Akizaliwa wa kiume utamwita jina la baba, akizaliwa wa kike namuita jina la mama.
Unapenda ushindani wewe.
Hata huo upendeleo utakaofanyia wewe.
Haya.
Pasu kwa pasu.
Au vipi? Haina shida.
Simu.
Halo, mambo? Poa, niambie. Safi tu, sijui wewe. Mi mzima. Unakumbuka yale maneno niliyokuambia kipindi cha nyuma kile? Kwamba najihisi siko sawa. Nahisi kama nina mimba. Jana nikatoka na mume wangu tukaenda kupima, ikagundulikana kweli ni mjamzito. Lakini kiuhalisia mimba ni ya kwako baba. Wewe ndo kidume bwana. Mume wangu hana lolote bwana. Siku zote hizo nilizokaa naye ashindwa kunitia ujauzito. Wewe ndo shabati. Ametoka. Ameenda kukungwa na jua bwana. Kwa hiyo ndo hivyo, nilikuwa nataka nikujulishe. Nafurahi kusikia hivyo. Baba bwana. Nakupenda. Baadaye.
Nani? Mkango. Vipi ndugu yangu? Eh? Una shida gani?
Mapunda, sikia nikwambie kitu kimoja.
Shida nini?
Kwa jinsi ambavyo nilivyokuwa nikimsifia Mboni kila siku kwamba ni mwanamke ambaye anavumilia shida na matatizo, lakini kumbe Mboni hayuko hivyo kabisa, mshikaji wangu.
Amefanyaje ndugu yangu? Sasa unakuja unalia, unajua wewe mtu mzima eh? Sasa hii haisaidii kitu. Shida nini? Hebu niambie ndugu yako, shida nini?
Mapunda, imekuwa kinyume na vile ambavyo nilivyokuwa nakwambia. Mboni amebadilika kabisa. Mboni amekuwa ni muuaji kwangu, sio mtu sahihi kabisa kwenye maisha yangu. Nakwambia.
Sawa, amekuwa sio mtu sahihi, amebadilika. Nini ambacho amebadilika?
Nimemsikia Mboni kwa masikio yangu akiongea na simu na mwanaume.
Ndugu yangu, kuongea na simu na mwanaume hiyo sio shida. Pengine anaongea labda na kaka yake, mjomba wake au nani. Sasa wewe unapozungumza tu kwamba anaongea na simu afu unakuja una mind hivyo, shida nini ndugu yangu? Unashindwa kutaka kuwa na uvumilivu kidogo ndugu yangu? Eh?
Mapunda, unaongea nini wewe? Kwani mimi chizi mpaka nilie? Unaongea kitu gani mshikaji wangu? Nimemsikia Mboni akizungumza kwenye simu na akijinadi na wewe mwanaume kwamba ndio mwanaume wake na ndiye ndio aliyompa ujauzito.
Alhaula la quwata. Mboni? Mboni amebadilika na nini? Mboni kitu gani kinampagawisha? Ndugu yangu, tunahangaika siku zote, kumbe mimba sio ya kwako ndugu yangu.
Mapunda, mimi nimekosea kuoa. Nimekosea kuchagua mwanamke sahihi. Mapunda, naomba nipe dakika chache nikafanye kitu ambacho nafikiria kwenye kichwa changu. Siwezi.
Hapo utaharibu, hapo unaharibu. Nisikilize. Nisikilize.
Niache, niache Mapunda, niache.
Hebu nisikilize. Mpaka umefika kwangu maana yake unaamini kwamba mimi ni msaada kwako. Kwanza kwa situation ambayo uko nayo nashangaa ni kitu yani umefikaje, umetembeaje huko njiani? Amini huyo ni Mungu.
Mboni kunifanya mimi hivi Mboni kweli?
Ni sawa, ni sawa, nisikilize ndugu yangu, haina sababu ya sisi kuweza kuzungumza hapa.
Mimi
Ni masuala ya aibu. Unajivua nguo ndugu yangu, hebu ingia.
bila yangu atafuta kiugumu afu namhudumia mtu aseme wewe niache, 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 niache.
Najua. Mkango mimi ndugu yako. Mkango mimi ndugu yako. Hebu ingia ndani kwanza. Ingia ndani.
Mboni.
Ingia ndani, ingia ndani. Mboni, jamani Mboni. Mboni kidogo.
Samahani, sijakuona.
Mboni. Yaani unafanya makusudi alafu unaniomba msamaha, si ndio? Hivi ni kitu gani ambacho nimekukosea mamangu? Kwa nini wanifanyia vitu kama hivyo? Kwa nini? Nimekuudhi kitu gani Mboni?
Yaani utoke hapa uende huko kwa wanawake zako ukafanye starehe zako, urudi usiku nigongee mlango nikufungulie.
Mboni unanimwagia maji makusudi, na maana ukuona sehemu ya kumwaga maji. Mimi nimerudi usiku na kugongea mlango, nikaona ni bora nijistiri hapa, lakini wewe unakuja tena unanimwagia maji. Nini maana yake kama sio dharau? Mboni unanihakikishia kwamba mimi nimekosea kuoa au?
Yaani wewe ni mwanaume mpumbavu kweli wewe. Yaani utoke hapa uniache mimi nalala peke yangu siku mzima, halakuwa na ujauzito wako na wewe ndio baba wa mtoto.
Hivi ni kuingia akilini kweli wewe?
Eti ujauzito. Mbona hivi unafikiri mimi sijui kila kitu? Unafikiri mimi sijui chochote juu ya huo ujauzito? Mimi kila kitu nakifahamu Mboni, usinione mimi chizi. Mimi sikuwa nakunywa pombe. Mimi sikuwa nalewa kiasi hichi. Mimi nalewa kwa sababu yako Mboni. Wewe ndio umenifanya mimi niwe hivi. Unataka nife? Utaambia nini ndugu zangu? Nilisikia kila kitu na maneno yote uliyokuwa unaongea na yule mwanaume juu ya huo ujauzito, kwamba huo ujauzito ni wa kwake. Leo hiyo unaniambia mimi ndio baba mwenye huo ujauzito. Wapi na wapi? Mbona nimekukosea kitu gani? Nikufanyia nini mimi? Kitu gani ambacho nimekukosea? Au kosa langu ni kukuona, kukuweka ndani? Mbona mimi sikujua kwamba nitakuja kujuta siku moja? Sikujua kwamba nitajuta, Mboni, sikujua. Najuta. Bora ningekaa tu peke yangu. Kwa nini ulifanyia hivyo? Thamani yangu huwezi kuiona kipindi hiki niko hai, lakini nikija kufa ndio utaiona thamani yangu. Endelea kuniumiza, endelea kufanya hivyo ambavyo unaweza, endelea sana. Mimi nashukuru kwa yote ambayo unanifanyia, nashukuru sana. Wewe endelea kunifanyia hivyo hivyo. Leo mke wangu ndo ameamua kunionyesha kwamba yeye ni mwanamke wa aina gani. Kwa kitendo ambacho amekifanya ni sawa sawa na kunivua nguo hadharani, kwa sababu ameonyesha wazi kwamba yeye ana mwanaume mwingine. Kama unavyojua katika shughuli zetu muda mwingine anachelewa kurudi nyumbani. Nimerudi usiku, amekataa kunifungulia mlango. Mwisho wa siku mimi nilikuwa nijistiri nje nilale. Asubuhi anakuja ananimwagia maji. Tena maji machafu kabisa. Namuuliza anajibu nyodo.
Kakosea. Niseme tu kwamba kiukweli amekosea, ila kikubwa tunatakiwa tumvumilie pia. Mimi nikwambie kitu kimoja ndugu yangu, hawa wanawake ni ukawavumilia sana. Unajua maisha yanaenda yanabadilika. Kwa mimi ninachokiamini kwamba atakuja atabadilika. Kwa kikubwa ni kuweza kukaa naye chini, kuzungumza naye, kumwambia kwamba anachokifanya sio sahihi, lakini sio kwenda kumhukumu moja kwa moja. Hiyo haisaidii kitu ndugu yangu.
Tatizo Mapunda, inavyoonekana kabisa yule mwanamke kitu ambacho anachokifanya yeye anakijua. Anaamua kunionyesha dharau ambayo anajua kabisa kwamba huyu mwanaume hapa anamuonyesha dharau. Sasa mbona mimi mpole, mbona mimi namheshimu? Kwa nini yeye anifanyie hivyo?
Kitu ambacho wewe hukijui, mwanamke ni sawasawa na CD ambayo haijawekwa kitu ndani au flash ambayo haijawekwa kitu ndani. Wewe ndio unatakiwa umtengeneze, unataka mke wako awe mwanamke wa aina gani? Iko ndo kikubwa. Kwa wewe tengeneza mazingira ya kumfanya mke wako aendane na wewe na matakwa yako ambayo unayahitaji. Lakini ukilalamika hivi inakuwa haisaidii kitu ndugu yangu. Mimi nikwambia ukweli, kweli amekosea, lakini tunatakiwa tumuite, tumweke chini, tuzungumze naye, tumwambie kabisa kitu ambacho amekifanya sio sahihi, lakini sio kumhukumu moja kwa moja. Niamini yule ni binadamu na hakuna mwanadamu ambaye amekamilika hata mmoja. Niamini mimi ninachokwambia.
Sawa, nimekuelewa.
Vipi?
Poa.
Mbona ndo vikanga kanga?
Nilikuwa nakuja kwako.
Unakuja kwangu?
Ndio. Bwana, mimi maamuzi ambayo nimeyachukua, nimeona tukuje tuishi wote. Mimi nishachoka kujibana bana. Yaani nakosa uhuru na wewe.
Sasa wewe uje kuishi na mimi, alafu na mume wako anakuwa vipi sasa? Wewe mazingira si unamjua mwenyewe mume wako rafiki yangu.
Bana, mume wangu atajua yeye.
Kwa hiyo nomo juu. Sema baridi. Sio swala la nini. Kiuno imepenya. Mimi naenda zangu hivi alafu funguo utaikuta pale pale unapoiwekaga. Au sio? Jioni nini mimi kama kawaida nitakujia tena viepe nini uje kuishi. Au sio? Baridi au sio?
Haya.
Safi naye.
Pole mamangu, pole. Pole mamangu. Pole. Mungu atakusaidia mamangu, utapona. Najua mamangu kuugua sio kufa. Na imani ipo siku moja tu mamangu utapona. Na utakuwa na uafueni. Na utarudi katika hali yako ya kawaida mama. Pole mama yangu. Mungu, naomba msaidie mamangu mimi apone. Pole mama. Pole mamangu. Pole, na muombe na kakaangu apate pesa akupeleke hospitali mama. Naumia sana katika hali hiyo uliokuwepo mama wangu.
Ndio hivyo, hali ya nyumbani, hali haiko vizuri. Mama anazidi kuumwa, tena hali yake inazidi kuwa mbaya. Na isitoshe kaka Mkango simuoni kabisa akija nyumbani kumuona mama. Umeona, yani simuelewi kiasi kwamba ameniachia majukumu ambayo mimi siwezi kuyamudu. Siwezi kabisa yani. Nashindwa hata kuelewa nifanye nini.
Mimi ndugu yangu niseme tu kwamba nakuelewa alafu nakuelewa sana. Lakini mimi naomba nimtetee kidogo. Mimi siamini kana kwamba labda Mkango anamdharau mama au Mkango hampendi mama. Ila kutokana na namna maisha yake sasa hivi yanavyomsonga, matatizo ambayo anakumbana nayo, naamini na ndio maana anakuwa yuko hivyo. Lakini siamini kana kwamba kweli eti yeye anamdharau mama. Unajua yule ni mamake mzazi. Siamini kama anaweza kumdharau kiasi hicho.
Najua hawezi kumdharau. Basi hata siku moja tu awe anakuja nyumbani anamwangalia mama anaendeleaje. Yani hata kupita tu asalimie tu, lakini yuko kimya kabisa. Mimi nashindwa, yani sielewi chochote nifanyeje.
Mimi ni kuahidi kitu kimoja ndugu yangu. Mimi nitamtafuta Mkango. Unajua mimi ndugu yangu, rafiki yangu. Nitamtafuta, nitakaa naye chini, nitazungumza naye. Lakini pia hata wewe pia nataka utambue kitu kimoja. Unajua mama ni wa kike. Sawa, na wewe ni wa kike. Mkango ni wa kiume. Kuna huduma nyingine Mkango hawezi kumhudumia mama. Mama hawezi kwenda haja eti Mkango ndo atoke aende akamsaidie mama. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Hayo ni majukumu yako wewe. Na ndio maana Mwenyezi Mungu amembariki mama, amepata watoto hao wa kiume na wa kike. Kwa hiyo hayo ni majukumu yako. Hata wewe pia naomba nikusii kwamba hakikisha mama amekula, mama amelala, mama ameamka. Hayo ni majukumu yako. Lakini jukumu lingine la Mkango hilo niachie mimi. Mimi nitamtafuta leo leo. Nitakaa naye chini, nizungumze naye, nijue ni kitu gani ndugu yangu ambacho kinamsibu, anakwama wapi, wapi anafeli. Mimi nitakaa naye chini. Mimi nikuahidi hilo.
Nashukuru. Basi jaribu kumsisitizia sana. Aje hata nyumbani amwangalie tu mama. Mimi nahisi kufika kwake kidogo mama atapata unafuu.
Usijali kuhusiana na hilo, usijali.
Sisitizie. Sawa.
Mimi nikutakie siku njema.
Nashukuru.
Sawa sawa, mwambie mama ugue pole.
Analalamikia, anaongea sana kwa uchungu, mimi kaniuma. Ambia blaza tangia kwamba mama aumwe, ila anakuja kwa kubipu, anakuja anaondoka, anakuja anaondoka. Shida nini ndugu yangu? Tatizo nini? Mbona sikuelewi?
Mimi sitaki bwana, unaambia mambo mimi sitaki kabisa bwana. Mambo yanachanganya. Wewe Mapunda, wewe angalia mambo yako, mimi sitaki.
Kumbe wana wewe nishagundua wewe kwenye hii dunia mama ni Mungu wa pili kwenye hii dunia. Mama alikuweka tumboni miezi 9 akakuzaa wewe, hiyo sio kumsaidia mama yako kwa sababu tu ya vitu vidogo, kwa sababu ya mapenzi. Mbwa nini?
Wewe mwenyewe unajua kuna mbezo habari bwana. Acha na mimi.
Sasa mimi nakwambia ukweli, kama unamdharau mama, wewe endelea kumdharau, lakini mwisho wake utaona. Mimi naondoka. Wewe si unaongea maneno ya ajabu, wewe si unamdharau mamako. Sawa, kwani mamangu mimi sio mamako?
Kwa hiyo wataka kunisusia pombe yote mimi peke yangu?
Nikususia hiyo vipi?
Kwani hiyo vipi, hiyo vipi hayo?
Vipi hiyo huyo?
Kwani nayo kwa nasemaje?
Naomba niache.
Najua.
Nimekunywa pombe naenda kukojoa mkweje.
Nenda kakojoe mkweje wako utajua.
Utajua wewe.
Wewe nenda na roho yako tu.
Wewe utajua.
Ila nakumaindi sana wewe, unaniachia pombe. Niachie tu, mimi nakunywa peke yangu pombe yote. Shamba toka bwana. Kunawa.
Mkango. Mkango.
Oa vipi babu, mbona kama hivyo?
Mbona kama hivyo asubuhi asubuhi tunakuja kugongeana mzee?
Mimi sijaja kwa ugomvi wala sijaja kwa shari yoyote. Ila nadhani unajua ni jinsi gani maumivu ya mapenzi yanauma. Mimi nimekuja kumfuata mke wangu niondoke naye.
Oa mwanangu, koja una nyumba zote hizo yani. Hadi unakuja kwenye nyumba hii, afu unakuja kulinga kwenye chumba hichi ndio kuna mke wako mzee. Hivyo mimi naweza nikatembea na mke wako? Mimi kwenye maisha yangu sijawahi kutembea na mke wako, siwezi kutembea na mwanamke au mtu aina yoyote ambaye aliolewa. Sawa? Tusitoleshane mzee. Mimi sipendi matatizo. Sipendi matatizo. Sitaki nikuonyeshe sura yangu ya pili jinsi ilivyo. Oa.
Mimi sio chizi. Toka nyumba zote ambazo nimetoka mpaka nakuja hapa.
Oa.
Ina maana mimi natambua kila kitu. Alafu mimi nadhani wewe unajua maumivu ya mapenzi. Hujui kwamba mimi Mboni nimetoka naye wapi? Hujui Mboni mimi nimekula naye kiapo gani ndugu yangu? Kwa nini unakuja kuniharibia mapenzi yangu? Kwa nini?
Na kuharibia mapenzi vipi babu, mbona unielewi? Oa, mimi nimekwambia ondoka bwana nyumbani kwangu bwana, mbona kama hivyo?
Sasa nampenda mke wangu, naomba basi niachie.
Oa, mnajaziana watu ujue. Mimi nitakuletea tofauti. Oa, jichenge bwana, jichenge bwana, ndevu mbaya, ondoka bwana. Wewe vipi bwana wewe?
Sawa, kama Mboni hayupo, mimi nashukuru.
Ondoka bwana.
Lula.
Kaa lula. Nataka mwenyewe.
Kitu ambacho kinachoniuma zaidi, anaondoka bila kuaga. Ananionyesha dharau ambayo ni sawasawa na kunivua nguo mbele za watu. Si Mboni yule ambaye nilikuwa namuona katika taswira yake ya mwanzo. Mboni amebadilika sana Mapunda. Isitoshe anajua matatizo ambayo mimi ninayopitia na changamoto zote, kwa sababu anajua ugonjwa wa mama. Mimi ndo baba ambaye natakiwa nimhudumie mama, na yeye akae nyumbani kuniliwaza mimi, lakini hafanyi kama mke, hafanyi.
Kuna wakati najaribu kuhisi maumivu ambayo unayapitia, lakini kuna wakati najaribu kuhisi shida, tabu na haza ambazo unazipata. Lakini kuna wakati najaribu kufikiria, hivi kweli Mboni anaweza kukufanyia wewe kitu kama hicho? Mboni anaweza akakupa wewe matatizo kama hayo? Anaweza akakupa shida kama hizo? Maisha yako ni shida tupu. Maisha yako wewe ni changamoto, lakini kweli akupewa matatizo kama hayo Mboni kwa nini anafanya vitu kama hivi? Mboni kwa nini ahisi kana kwamba wewe ni mume wake na unamuumiza? Kwa nini lakini? Mboni. Hey. Ni Mboni.
Mapunda, muda mwingine najifikiria au nimekosea kuoa au kosa langu mimi ni kumtoa nyumbani kwao na kumweka nyumbani kwangu. Yaani kitendo cha mimi kumoa tutengeneze familia, na anajua natafuta kiugumu kiasi gani, baadaye ananiletea dharau kama hizo. Sasa hata kama ni nyonge ili nife, ili afurahi na roho yake. Sawa sawa tu.
Mkango, hautakiwi kukata tamaa. Wewe ni mwanaume, wewe ni wa kiume. Kama kweli Mboni ameyafanya haya, mimi na uhakika kwamba Mungu anaweza akaja kalipia. Lakini kitu kingine cha msingi ambacho nataka nikwambie, hata Biblia imezungumza, mpe maskini kileo ili asahau shida zake. Kunywa kidogo, kunywa kwa sababu ya mawazo yako. Lakini mimi nakuhakikishia nitamtafuta Mboni. Tutamtafuta Mboni, tukae naye kinaga ubaga, tuzungumze naye, tumwambie anachokifanya sio sahihi, anachokifanya kwamba anapotea na hatakiwi kuishi hivyo ambavyo yeye anavyoishi. Wewe ni mume wake, wewe ni mume wake tena wa ndoa, anatakiwa kuheshimu. Mimi ndugu yangu, wacha nikupe moyo. Mimi nitamtafuta Mboni, tutakaa naye chini, tutazungumza naye. Mimi nakuahidi.
Nimekuelewa ndugu yangu, inaniuma sana ila hajakukuta wewe, lakini mimi nimekuelewa kwa sababu ni ndugu yangu.
Najua, najua.
Nimekuelewa.
Piga moyo konde.
Sihitaji mahusiano na wewe. Naomba uondoke, sawa?
Ninaenda wapi mama nikiwa hivi?
Uende wapi nini sasa?
Mama unanifanyia hivyo.
Nisikilize sawa? Mimi mwenyewe mweu kuliko hata wewe. Mimi akili yangu imejaa mafuta, nitakuharibu. Yaani nitakuwa
Mama mimi siondoki.
We.
Mama.
Usishike, sawa? Naomba unisikilize tena, naomba unisikilize kwa makini.
Hamna.
Hiyo mimba mimi sio yangu. Wewe una mumeo, wewe una wazazi wako. Nenda kwa wazazi wako, ning'ang'ania ili weje.
Mama leo unajua kama mimi na wazazi.
Eh.
Unajua kama mimi na wazazi.
We.
Mama.
Niache. Nisikilize.
Mama.
Na tena naomba unisikilize kwa makini, naondoka, nikirudi nisikukute.
Mama mimi siondoki.
Mimi nitakuharibu.
Siendi sehemu yoyote.
Matatizo hayatafuti matatizo kukuta bahati mbaya. Mimi sitaki matatizo na wewe. Sawa? Kama mahusiano yetu leo ndio mwanzo na leo ndio mwisho. Fanya maisha yako.
Mama unanikosea mama. Mama wewe ndo mwenye hii mimba.
Naomba unisikilize.
Unajua kila kitu, leo unanikataa.
Hivi nisikilize, mwanaume gani ambaye anaweza akatoa hela yake akahudumia mzigo ambaye sio wake? Mwanaume gani?
Mama mimba ya kwako.
Mimi sio mtume, sawa? Naondoka, nikirudi nisikukute. Haki ya Mungu nikikukuta.
Mama shida yote ni hadi siku ya kwanza.
Miguu yako na
Shida yote ni hadi siku ya kwanza. Mama unanikosea. Na siendi kokote. Niue. Niue, siendi kokote, nakaa hapa hapa.
Mkango, mume wangu, naomba unisamehe kwa yote ambayo yametokea. Haikuwa dhamira yangu. Yote ni ugumu wa maisha, mume wangu. Sikufanya hivyo. Bado nakuhitaji katika maisha yangu, mume wangu. Naomba unisamehe. Mume wangu, naomba unisamehe.
Mboni. Mboni haustahili kunishika. Mboni wewe ni mnafiki kwangu.
Mume wangu, naomba unisamehe. Haikuwa dhamira yangu. Mume wangu, ni ugumu tu wa maisha.
Mboni umenionyesha dharau kubwa sana Mboni.
Naomba unisamehe mume wangu, haitajirudia. Haikuwa dhamira yangu.
Mboni umeamua kunivua nguo hadharani Mboni. Mboni umeshindwa kujua kwamba mimi ni mwanaume wako ambaye umekula kiapo na mimi. Umeshindwa kujua thamani yangu ambayo nimejitoa kwako. Umeshindwa kuona shilingi ndogo ambayo nimeitafuta kigumu, lakini tumekula.
Hapana mume wangu. Mume wangu. Mume wangu, nakuhakikishia haitajirudia tena. Mume wangu, nahitaji msamaha wako.
Sikiliza Mboni, nikwambie kitu kimoja. Ingawaje kwamba umenidharau na kunivua nguo hadharani, lakini mimi bado nina upendo na wewe. Mimi bado nakupenda Mboni. Naahidi kukupenda mpaka pale nitakapokuja kuingia kaburini. Natambua kwamba hiyo mimba mimi sio ya kwangu, mimi sio baba mwenye hiyo mimba, lakini mtoto akizaliwa mimi ndo nitatoa jina na mimi ndo baba huyo mtoto. Umenielewa Mboni? Nakupenda sana mke wangu, nakupenda.
Nakupenda pia.